Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Kristo asifiwe. Unatazama Command Your Day ndani ya Chomoza TV. Barikiwa mwana wa mfalme. Kristo akaongee na wewe, lakini akaongee na mimi nikatambue nguvu zake. Somo letu, nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu jamani. Neno la Mungu lina nguvu. Chochote utakachokitamka katika neno ukiwa na imani kinatokea. Lakini watu wengi hatujui neno la Mungu linasema nini katika situation zetu tunazozipitia. Neno la Mungu linasema nini katika changamoto yako ya ndoa? Neno la Mungu linasema nini katika changamoto yako ya masomo? Changamoto yako ya kutopata mtoto? Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu lina nguvu. Tembea katika neno la Mungu. Kabla sijaanza kuongea, nitawapa ushuhuda ya nguvu ya neno la Mungu. Kuna binti alikuwa na miaka mingi sana hajapata mume, yupo ndani ya kanisa na ameokoka kabisa, anampenda Kristo, lakini akawa hajapata mchumba. Mama yake akamwambia, unazidi kuwa mtu mzima, tafuta mtu akuzalishe tu mwanangu, utafika 40 usipate mtoto. Yule binti akaangalia neno la Mungu linasema nini, akagundua neno la Mungu limekataza zinaa. Akaendelea kusimama na Mungu, akamshika Mungu kikamilifu, akaanza kuliishi neno. Haikuchukua hata miezi 6 akaolewa, akapata watoto mapacha. Haleluya! Neno la Mungu linasema nini katika situation yako? Neno la Mungu lina nguvu. Usione hiyo jaribu lako, angalia neno la Mungu linasema nini. Kaa katika neno. Neno la Mungu ni hai, linaishi. Biblia inatuambia Mungu ni mtunza maagano. Maagano yake aliyoyaweka katika neno lake anayafanya kwako mtu ya Mungu, anayafanya na kwangu. Ni imani yako tu katika neno na kuishi kweli. Neno la Mungu linasema nini? Tukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Warumi sura ya 8 mstari wa 35, Biblia inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Oh, neno la Mungu ni tamu. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya ndoa. Wamemwacha Mungu kwa sababu ya watoto. Wamemwacha Mungu kwa sababu ya kwamba haolewi, hana biashara. Unavyoamka asubuhi, kili neno. Unavyoanza siku yako, kili ushindi. Neno la Mungu linasema nini kuhusu ndoa? Neno la Mungu linasema nini kuhusu kupata mchumba? Neno la Mungu linasema nini kuhusu biashara? Neno la Mungu linasema nini kuhusu kupata mtoto? Tembea na neno. Neno la Mungu ni kweli. Ukiliishi, yeye ni mtunza maagano, atatenda. Na mara nyingi ukiona jaribu linakudistract, linakutoa kwenye mstari, ujue ushindi wako upo karibu. Yaani ukiona mpaka mtu anakuambia wewe si uende tu kwa waganga, ujue yaani kesho yako ndo nzuri. Shetani huwaga anaona baraka yako mbeleni, kwa hiyo anakudistract ili usifikie. Sasa watu wengi wamejidistract na mambo ya ulimwengu, wamekosa baraka. Imagine una mtoto, unaenda kwa mganga, unapata zinduna. Yep. Yaani unaishi na jaribu maisha yako yote. Unajua kabisa huyu mtoto ni maagano ya shetani. Kaa na Yesu. Biblia inasema hakuna tasa wala mimba kuharibika kwa anayeamini.
Ukiona mimba inaharibika, simama kwa imani, mwambie Kristo, yaliyotokea ninayakataa katika jina la Yesu. Naanza na wewe, utapata mtoto tena mapacha. Wadada siku hizi wanasema wanaume wote wameharibika. Nilimuona mdada mmoja ameposti mitandaoni mpaka mtumishi wa Mungu akarepost kwamba siku hizi wanaume wamepungua, wengine wameenda kwenye vitendo vya maumbile, sijui mapenzi ya jinsia moja, wengine wanalelewa, wachache ndo wanagombaniwa. Nani kakwambia wanaume wamejaa tele kwa Yesu? Ni imani yako tu, imani yako. Yule dada akasema nenda kwa mganga, utakayeshinda ndio wako. Na kwambia ukienda kwa mganga cha moto utakiona, utapata huyo mwanaume, lakini cha moto utakiona. Tubu, ninakwambia leo mtu wa Mungu, kwa Yesu kuna wake wazuri na waume wazuri. Simama, neno linasema nini juu ya kupata mume? Neno linasema nini juu ya kupata mke? Neno linasema nini juu ya kupata watoto? Neno linasema nini juu ya mafanikio? Simama na neno, utapata. Ni jambo la wakati. Hata ulimwengu wote ukienda upande wa kushoto, kama Yesu anasema kulia pita peke yako. Kuna haja gani kupata mtoto ambaye umempata kwa shetani zinduna? Ameimba Bahati Bukuku. Umeposti na watoto Facebook, kumbe umewapata kwa waganga. Yaani moyoni unajua ile guilt inakula maisha yako yote. Lakini ukatulia na Kristo kwa wakati wake akafanya. Kuna haja gani ukapata magari na majumba mazuri lakini unajua umeyapata kwa njia ya shortcut, unaenda jehanamu. Kuna haja gani vikakutesa mtu wa Mungu, ukaenda kwa mganga ukapata mume ukamfundika, unajua huyu mwanaume yani anipendi, ni dawa tu. Kuna haja gani akati mwisho wa siku ili mwili nili udongo, mavumbini tutarudi, ukaukosa uzima wa milele kisa ndoa? Kuna haja gani? Unajua siku utakayokufa au nitakayokufa mimi ninaijua. Labda siku hiyo umetoka kwa mganga, ukitoka hapo ndo unachapwa na mauti. Jamani, shetani anatu blackmail watu wa Mungu. Oh. Shetani ni muongo, anatudanganya na raha za muda mfupi. Yesu akapate kutufundisha neno la Mungu linasema nini. Tambua nguvu ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Katika hilo hitaji wewe ona nguvu ya Mungu ya neno. Yaani neno la Mungu, yaani kila jaribu unalolipitia nenda kwa neno la Mungu. Yesu alivyojaribiwa, alivyokuwa kwenye maombi alisema nini? Soma neno la Mungu utaona. Sara alivyokuwa anataka mtoto, Sarai akaitwa hadi Sara. Neno la Mungu linasema nini? Acha na kuhangaika na baraka za muda mfupi za kina Ishmael. Tulia katika neno, Mungu atakupa Isaka wako. Ni jambo la wakati. Acha kukwepesha na mambo ya ulimwengu. Yaani mtu anataka apate mtoto ili afurahishe ulimwengu. Wewe akati Biblia tunajifunza watu wa Mungu wa zamani walikufia Injili, walipigwa mawe mpaka wakafa, wakina Stefano. Wakasema Baba wasamea wajui walitendalo, mpaka Sauli akaja kuwa Paulo mhubiri, ndo mmoja aliyempiga mawe Stefano. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha hiyo hali yako. Ni imani yako tu na kutulia katika Kristo. Yesu atusaidie sana. Ishi neno la Mungu. Liishi neno katika hiyo changamoto yako, ishi neno. Usikengeuke. Mdada mmoja akanipa ushuhuda, dada, mimi nampenda Kristo lakini nimekosa mme, hapa niko na mme wa mtu. Neno la Mungu linasema nini mpenzi wangu? Wewe ni mtumishi wa Mungu dada, shetani asikuchezeshe sasa ukaona mume wa mtu ndo anakupenda. Neno la Mungu limetupa ahadi ya ndoa. Tulia kwa Mungu, waume wako plenty, yani wanaume ni wengi ambao wanamjua Kristo. Lakini wewe ndo unatakiwa uanze kuliishi neno ili Mungu alete uhalisia. Haleluya. Tenda neno la Mungu katika kila jambo, tenda katika neno. Ikifika mavazi, neno la Mungu linasema nini? Kuna mtu mmoja aliniambia juu ya tamaduni za mavazi, akasema Mary, mavazi ni tamaduni, wenzetu kule Ulaya hivyo. Ndio, mavazi ni tamaduni ndio, lakini tukiokoka tunaingia tamaduni ya Yesu ambayo ni moja dunia nzima. Yesu, tamaduni ya Yesu ni hii moja.
Haijalishi uko Sweden, UK, we mwambie Kristo anisaidie, hiki kimini changu hiki kikoje? Yesu atakusaidia. Utajua tamaduni ya Yesu ni ipi. Tukiokolewa tunaingia kwenye utamaduni wa Yesu. Ukiona tatizo, neno la Mungu linasema nini? Ishi neno, tenda neno. Haleluya. Tuna rafiki Roho Mtakatifu ambaye anatufafanuliaga mambo. Acha kusikiliza wahubiri. Mhubiri mwingine anataka kudistract akakwambia wewe, hii kusuka nywele zambi. Neno la Mungu linasema nini juu ya nywele? Yaani neno limetupa majawabu yote. Siku yako inapoanza, tembea katika neno. Haleluya. Imani katika neno la Mungu, Waefeso 2:1-10. Kuwa na imani katika neno. Ndio kuna vitu vingine unaona havionekani, hiki kitu kimeharibika, lakini neno la Mungu linasema nini? Hebu tusome hii Waefeso jamani, najisikia kusoma. Waefeso 2:1-10 chap chap. Waefeso 2 1-10. Nitasoma tu kidogo. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa na sisi katika wana wa kuasi. Narudia tena, nitasoma tu mstari wa miwili nadhani. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Haleluya. Neno la Mungu linasema nini? Tuache kufuatisha mambo ya ulimwengu huu. Ukiokolewa kuna mahali hutakiwi kwenda, kuna vitu hutakiwi kufanya, kuna lugha hutakiwi kutumia. Unajifunza katika Roho Mtakatifu. Yaani ukiokolewa kuna mahali hutoweza kwenda tena. Kuna mavazi hutoweza kuvaa tena, Roho Mtakatifu atafurukuta. Kuna watu hutoambatana nao tena. Hizo ndo gharama za kuukulia wokovu. Kuna biashara ulikuwa unafanya hutoweza kuzifanya tena. Jamani, tuwe tayari kulipa gharama ili tuone matendo makubwa katika maisha yetu. Tunataka miujiza ya kupata watoto, lakini hatuko na gharama ya kulipa. Tunataka miujiza ya kupata kazi, ndoa nzuri, lakini hatuko tayari kulipa gharama. Kristo atusaidie tunapoamka asubuhi tuliishi neno. Haleluya. Tuliishi neno. Imani katika neno, tenda neno. Mathayo 16:18. Ishi katika neno, tenda neno, fanya neno, kula neno, utaona ukuu wa Mungu. Jifunze neno kila siku, soma neno kila siku, ongozwa na Roho. Hii ndio mstari wangu wa mwisho nitakao kuambia. Kila siku soma neno, weka ratiba yako ya kusoma neno kila siku. Liishi neno kila siku, ongozwa na Roho. Pale unapokosea rudi kwa magoti, piga magoti, omba msamaha. Tupo katika kipindi cha neema, alafu usiirudie hiyo dhambi tena. Haleluya. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema labda unataka mtoto, una mtoto, shika tumbo lako. Labda unataka kazi, una kazi, shika moyo wako. Labda unataka mafanikio fulani uyafikie, shika moyo wako. Unataka kuukulia wokovu, unashindwa, shika moyo wako. Katika jina la Yesu natamka neno la ushindi kwa hawa watu, wakaliishi neno na kulitenda neno katika maisha yao. Ile vifungo vyote ambavyo adui amevifunga ili wasifike mahali fulani, ninavivunja katika jina lipitalo jina lote, Yesu Kristo. Natamka uponyaji na ufunuo katika maisha yao ya kuukulia wokovu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naitwa Mary Kuyokwa kutoka Arusha. Instagram, Facebook, Mary Kuyokwa. Nakupenda sana. Kristo anakupenda sana. Haleluya. Ishi neno.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.